You like this food? This one you like?
I like.
You like?
I like كل شيء. اوعى تفكر بتقول لا. إذا جاعل يوم من الأيام تاكلني.
Eh. This is right or no?
ما شاء الله. وينك؟
Say no.
Hii video ita sound kama horror movie ama itakuongopesha we mwenye unafanya kazi kwa Mwarabu ambaye ni celebrity. Hii itakuongopesha. I know channel yangu iko na a lot of team strong, and if utaiona hii video, make sure umeishare kuokoa wengine. So kuna udem ako kwa screen. She's from Uganda. Na huyu msichana sahi, as I'm doing this video, anahukumiwa kunyongwa na huko Syria. Anahukumiwa kuuliwa, either kukatwa kichwa ama kunyongwa. Kuna hizo option mbili. Ni Muuganda, alikuwa anafanya kazi Syria. Saa hii koti inamwamulia vitu mbili, either kunyongwa ama kukatwa shingo, sawa, kuuliwa. Na unajua Syria venye wananyonganga watu. Syria wananyonganga watu ile ya kuweka kwa tractor, kwa trailer, kwa trailer. Wanakushika kwa trailer and wanakukamba and then inafunguliwa kwa trailer and then unainuliwa juu hivi. Kwa inaitangwa tractor ama ni nini? Eh, tractor. Ni tractor hii ya kuchota mchanga. Eh, hiyo ndio inanyongaga watu Syria. Na unanyongwa mbele ya umati wa watu na unazungushwa hivi juu huku umehang hapo kwa makangunia. They rotate you with that machine, katapila ama whatever ya kuchota mchanga, wanazungusha hivi watu wakiona. Ndo wananyonganga Syria. If ni kukata shingo, hata usitake kujua. Huyu msichana anangojea kifo ya uchungu sana. Do you know kwa nini anangojea hiyo kifo? Huyu msichana alikuwa anafanya kwa the famous artist in Syria. Huyu mama ni msanii mkubwa sana pale Syria. Okay? Ni msanii mkubwa sana. Ukiona Muislamu na ambaye anatembea na nguo hivi, hajafunika anavaa, kaa ukijua mtu ako na jina kubwa sana. So ni entertainer, ni msanii mkubwa. And you know, I'm a celebrity. Celebrity, some of these big celebrities, the reason they work with mabodyguard ni because wako na maadui everywhere. Unaona? So huyu mama ni mama na ambaye pia alikuwa na maadui. Okay? Now what happened? Huyu mama aliuliwa kwa nyumba yake. Unaona? Aliuliwa. Aliuliwa. Huyu mama celebrity wa Syria, msanii mkubwa sana. Aliuliwa. After kuuliwa, Kadama ndio alitake the blame due to yeye kukuwa threatened. Alithreateniwa. Alithreateniwa. Some of you mtaniuliza, oh, alithreateniwa aje? Alithreateniwa aje? From the way someone anaongea, utajua if anaongea ukweli ama kuna kitu imefanyika. Wakati huyu msichana alishikwa na askari, aliulizwa, did you your boss? Akasema yes, I did it. Nimeiua. I kill it. Si ati nimeua yeye, I kill her. Alisema I it. Akiwa na wasiwasi na anatetemeka, and that was it. Hakukubaliwa kuongea tena from that moment till today. It's been 3 days. Final decision ilikuwa inamekiwa leo. This lady has not been allowed to speak again. Now, boss wake alikuwa anapenda huyu msichana sana. They used to walk and go places together. They used to travel together. Ile gari huyu boss anatembelea, msichana ndo alikuanga hapo na bodyguards. Mama alipenda huyu mfanyikazi sana. But maadui wa huyu mama after kumuua wakaweka blame kwa msichana. And inasemekana ameuliwa na very big people in the country, in that country, in Syria. Very, very, very big people, powerful.
Huyu msichana amewekelewa to an extent of hata Waarabu wenyewe wanakana. Ukishaiona kitu yenye Waarabu wengine wanasema no, she's innocent, no, enda kwa TikTok ujionee comments. Kaa ukijua ni ukweli, she's innocent. Ukiona kitu yenye Waarabu wanasema no, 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 she did not do it, she's under threat, sijui nini, kaa ukijua yes, kimewekelewa na they know who did it. Msichana anaulizwa ulimuua aje? Ati nilimgonga na kitu kwa kichwa. Now ile condition ule mama alipatwa haikuwa condition ya kugongwa na kitu kwa kichwa. Haikuwa condition amegongwa hivi na kitu kwa kichwa, no. Ilikuwa condition yenye ni mbaya kabisa to an extent of damu ilikuwa everywhere. So ile kumalizwa kwake ilikuwa ina involve vitu kama visu. Unaona, silaha zilikuwa kila mahali. Msichana akaulizwa na nguo yenye ulikuwa umevaa iko wapi? Akasema ni hizi bado nimevaa. Because inasemekana hiyo kitu ilifanyika 5 or 4 in the morning. So msichana alikuwa bado amelala. Boss alikuwa kwa room yake. Unaona? So wale watu after kufanya ile kitu walipata msichana kwa room yake and akathreateniwa. I don't know, kisu kwa shingo ama whatever, bunduki, akathreateniwa. Anaulizwa nguo zenye ulifanya hicho kitendo nazo ziko wapi? Ndizo hizi nimevaa. Mind you, nguo yenye amevaa akishikwa ni nguo iko na strips za black na grey na inakaa white. So if kuna damu yoyote ingeonekana, but zile nguo hazina damu hata kidogo. Askari wametafuta kwa dustbin because hakuna dustbin imechukuliwa from 5. Dustbin huchukuliwa usiku. Wameangalia kwa madustbin, hakuna nguo ya damu ya hiyo kakadama. Wameangalia kwa room yake, wamesearch the whole house, hakuna nguo ya damu ya yule kadama. Hiyo ni another sign ya kukuonyesha that huyu msichana ako very innocent. But since amethreateniwa na akakubali kuagree makosa ya kuua, since si yeye, huyu msichana anajipata kotini, anajipata akiuliwa in Syria. If wewe unaniwatch hapa na unafanyia someone who is a famous hizi Uarabuni ama unafanyia boss wako, usiwahi agree kutake threat. Usiwahi. Ukiwahi jipata kwa situation zingine, simamanga na ukweli. Usiwahi kubali kubeba blame ya someone else ukiwa Uarabuni. Juu utakufa na huyo mwenye umebeba blame atabaki akiwalk freely na familia yake iko na pesa. Huyu msichana si atakufa pale Syria, si watamuua? Hapa Uganda watoto wake watabaki na nani? Na amezaa ni kama muti kulangu ako na watoto 5. Watabaki na nani? Wakati mwingine inasemekana ni vizuri ukufe na ukweli. Kufa na ukweli. Ukiagree kwa makosa hujafanya utauliwa. Si heri uniue juu nimekataa kukuagree. Wacha watu wakuja waseme tumeenda kwa ile nyumba tukapata maiti ya boss, maiti ya mfanyikazi. Prove that wote waliuliwa. Than wewe ujifanye mzuri hapo muoga muoga ukubali kusema niliua boss wangu. Ukuwe tortured alafu uliwe juu ya kitu yenye hata haukufanya. Kuangeni sensible. If uko Uarabuni usiwahi beba makosa hujafanya. Na nimesema hii kitu mara mingi kwa hii platform yangu. Every time wana preach hivyo, usiwahi kuagree kwa makosa hujafanya Uarabuni. Kufa na ukweli. Kufa na ukweli. Uliona kitu, agree. Hukuona, no. Si kuona sijui, period. Sahi hata sioni nini inaweza kuwa huyu msichana ni maombi, sioni. Ni nani na already washazika mwili na unajua ukisha agree ni hivyo hata mwili haifanyiwi ma autopsy ama whatever. Wale ni Waislamu wanarokota tu mwili wakipeleka kwa shimo. Hakuna autopsy ya kutafuta mikono ilishika hiyo mwili, hakuna. Bwana, kama wewe ni mfanyikazi, fanya kazi na usimamange na ukweli, ukweli yako itakuokoa. The truth will always set you free. Heri huyu msichana angekataa aseme hapana, kulienda hivi na hivi. Askari waanze kutafuta the real people who did that thing na wafanyie mwili uchunguzi before hata waizike.
But now it's too late because ashakubali due to ile ako under threats. Ati usipokubali tutakuua, hautatoka huko ukiwa hai. Nani amekwambia ukubali makosa utatoka hapo ukiwa hai? Watu hunishangaza. Mungu amsaidie tu.